Single Boy World Tour ya Harmonize nahisi imeanza kuzaa matunda sana na imekuwa ni ya mafanikio. Amekuwa akikutana na watu tofauti tofauti maarufu wenye impact kubwa katika tasnia hii ya burudani kwa ujumla duniani na anazidi kupata exposure. Tunafahamu usiku wa utoaji wa tuzo maarufu na kubwa zaidi duniani za BET, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walihudhuria na aling'aa vibaya mno. Alikutana na baadhi ya mastaa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika, lakini pia na dunia kwa ujumla. Alipata ile tunasema uzoefu kwa maana ya experience ya namna tuzo za wenzetu zinavyogaiwa. Watu wengine wakasema nadhani ameenda kujifunza pia na namna ya kushukuru kwenye tuzo, kwa sababu wasanii wengi Bongo huwa wanakosa maneno. Sasa hiyo ni 9, 10. Ameshare video nasi akiwa amekutana na Rotimi, mchumba na mzazi mwenza wa Vanessa Mdee, baba wa watoto wawili, akiwa na V Money, na hii wamekutana ni Los Angeles, California, ambako walikuwa katika eneo ambalo linaonyesha wanabata na wamesalimiana kabisa, wamepata video, kitu ambacho amekirekodi Harmonize. Sasa baada ya kukutana na Rotimi, haya ndo maneno aliyomwambia na anasema aliyoambiwa pia na Rotimi. Akasema hivi, "A lot of girls here bro, but your sister, she is my best friend." Akaweka alama ya kucheka, afu akaweka V Money, hongera sana, kwa maana ya kwamba yeye Rotimi amekutana na wanawake wengi sana Marekani na anakutana nao kila uchao, lakini aisee, dada yako ni rafiki yangu mpendwa kabisa. So Harmonize akampongeza V Money. Ni ujumbe ambao ameweka kwamba aisee, Vanessa Mdee, hongera sana kwa kitu ambacho unakifanya kwa bwana Rotimi. Design kama he don't want anyone zaidi ya Vanessa Mdee. Ni kweli miongoni mwa watu ambao wana exposure kubwa, Rotimi ni mmoja wapo, na kitu ambacho kinatafsiriwa kwa namna mkutano wao ulivyokuwa, kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo of course watu wana vibe pamoja, na huenda tukatarajia kuona ushirikiano kwa maana ya collaboration hivi karibuni ya Rotimi pamoja na Harmonize, kwa sababu tayari Rotimi ameshaanza kufungua milango Afrika, kafanya ngoma kadhaa na wasanii kutoka Afrika kwa maana Nigeria na pamoja na Afrika ya Kusini, na aliweka wazi kabisa matamanio yake na mapenzi ya dhati na ile black originality ambayo ni huku Afrika, na moja kati ya vitu ambavyo tunavitarajia ni yeye kuja kumtambulisha rasmi, kutambulishwa rasmi kwa kina Vanessa na kufunga ndoa, kitu ambacho inasemekana ikawa na ndoa za sehemu mbili ama zile nasema marriage ceremony zikawa maeneo mawili kwa maana ya Marekani, lakini pia na hapa nchini Tanzania, jambo ambalo ni jema, ni la heri, lakini ni la furaha vile vile. Ukiachana na career yake ya muziki, ukipita kwenye biography ya Rotimi ameweka wazi kabisa kwamba kuigiza ni kitu anachokipenda zaidi, lakini muziki ni kitu ambacho anafurahia kukifanya, ila anasema kuperform kwa maana ya kutumbuiza ni kitu ambacho anakiona anaishi kabisa ndani yake na kinampa furaha. Hapa ndipo ambapo watu wengine wanakuja kuongeza kwamba kama kweli anapenda acting, anapenda performing, ni sehemu ambazo watakutana na Diamond, na bwana Harmonize, kwa sababu Harmonize mwenyewe performing ni the best na tuzo kabisa ya good performer mwaka 2021, 2022 kwenye tuzo za TMA. I mean, yes, kwa tuzo za TMA, lakini pia Harmonize vile vile ni moja kati ya musician ambaye ana tuzo ya mwaka 2022 ameipata pia ya TMA kama ni good male artist, I mean good male musician, ambaye anasema yeye ni mshindi wa kuwa msanii ama mwanamuziki bora wa kiume. Lakini pia Harmonize ni mtu ambaye ana passion na muziki, kipaji chake ni kikubwa katika uandishi, lakini vile vile si uandishi peke yake bali utunzi, lakini pia melody, na ni moja kati ya vijana ambao wanasifiwa kwa sauti yake kubwa na strategy ambazo wanaziweka. So kukutana kwao watu hao wawili, mtu na shemeji yake, inazungumza mambo mengi sana na inazungumza vitu vingi. Matarajio ya Konde Gang FC wengi ni kuona kwamba Harmonize maybe akaja na collaboration akiwa na Rotimi ambaye amejizolea umaarufu na kupendwa zaidi nchini Tanzania punde tu baada Ya kuingia kwenye mahusiano na Vee Money, lakini pia kubwa zaidi ni baada ya kujulikana kwamba ni baba 7 na baba wa mtoto mwingine anaitwa Imani. So ni wazi kabisa kwamba Vanessa Mdee ni miongoni mwa watu ambao wameongeza ama wamechangiza Rotimi kupendwa na kufuatiliwa zaidi nchini Tanzania. What do you expect kinaweza kikajitokeza baada ya Harmonize kulink up na Rotimi na namna ambavyo amepokelewa Los Angeles Marekani akiwa Rotimi kama one of wenyeji wake? Acha comment yako, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Ukipenda video hii like, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Je, unataka kufahamu mengi kuhusu Rotimi? Nifuatilie maana soon na kuja na documentary yake. Hatua TV with you everywhere.